Nawatangazia kuwa siku zetu za kuomba bado zinaendelea. Leo tuko siku ya 9. Tuko siku ya 9, and I really thank the Lord because of your steadfastness. Nafurahia kuona wanarika pia na wao wameingia. May God bless you. This is the place to be. Niliamini kwa Mungu saa moja kila siku ya kuomba. Niliamini kwa Mungu saa moja kila asubuhi, kila mchana, kila jioni tumpatie Bwana every day that we may plead our case before him. Praise the Lord. Neno ambalo nitawaletea ni la kutuhimiza na kutuonyesha mwelekeo tukifika katika kuomba. Na Mungu atuwezeshe na kutubariki. Make it a habit, kila siku ukuje. I remember in the book of Isaiah, Hezekia alipoambiwa kuwa hana budi ya kufa, the Bible says aliangalia ukuta na akakumbusha Mungu mambo yale yote ameyatenda. Akamkumbusha Mungu alivyotembea mbele yake akiwa na haki. Akamkumbusha Mungu jinsi amefanya kwa mkono wa haki ili amtukuze na kumpendeza. And the Bible says God heard his prayer. Na yule Mungu ambaye alituma Isaia akamwambia Hezekia hana budi ya kufa, ndiye yule yule Mungu aliyetuma Isaia tena kwake akamwambia nitakuongezea miaka. And we know the Lord added to him 15 years. Have something to share with the Lord. Tell God, for 21 days I sought after your face. Asifiwe Yesu Kristo. Mwambie, for 21 days I looked for you. And God of glory is wonderful and beautiful. You will find him. Asifiwe Yesu Kristo. Anasema we will find him if we seek him with all of our heart. And let me tell you, today we are continuing to seek him. And we will do so until the 31st. Tutakuwa na mkesha wa kushukuru Mungu kwa kutupatia hizo siku zote ili aweze kutukumbuka. Ni saa nzima, kwa hivyo offer yourself as a sacrifice to the Lord. Kule mbali umetoka ufike huku, Mungu aone iwe sadaka. Biashara umefunga, pikipiki umezima, bodaboda umesema ikae kwanza. For this 1 hour we seek the face of the Lord. Na pia nikasema kuna nafasi ya utumishi katika kanisa, kupanguza, kufagia, kutengeneza, hata kwa kukatakata zile miti. Nashukuru wanarika wametutengenezea pale kiingilio kwa gate. May God bless you. May God record your service as an offering before the Lord. Na ni vizuri maana wanarika wakati mwingi hatuna pesa. But let me tell you, you still have so much to offer the Lord as offering. Praise the Lord. And so the things that we can do involve our strength, even involve our music and our capacity and skills. Use them for the glory of God. And may God reckon it as offering to you, to Him. And so the book of Kutoka, Exodus chapter 7, from verse 1 to 7, kuna ufunuo ningependa kuwaletea na Mungu atusikilie huruma, turehemu na kutupatia ufunuo kikamilifu. The Bible says, Bwana akamwambia Musa, angalia, nimekufanya wewe kama Mungu kwa Farao, na huyo ndugu yako Haruni atakuwa nabii wako. Utanena hayo yote nikuagizayo, na ndugu yako Haruni atanena na Farao, ili awape wana wa Israeli ruhusa watoke nchi yake. Nami nitaufanya mgumu moyo wa Farao, nami nitazifanya kuwa nyingi ishara zangu na ajabu zangu katika nchi ya Misri. Lakini Farao hatawasikiza nyinyi. Nami nitaweka mkono wangu juu ya Misri na kuyatoa majeshi yangu, watu wangu, hao wana wa Israeli watoke nchi ya Misri kwa hukumu zilizo kuu. Verse 5, na Wamisri watajua ya kuwa mimi ndimi Bwana. Others, mimi ndimi Yahweh ama Jehova, hapo nitakapokuonyesha mkono wangu juu ya Misri na kuwatoa wana wa Israeli watoke kati yao. Musa na Haruni wakafanya vivyo kama Bwana alivyowaambia, ndivyo walivyofanya. Huyo Musa alikuwa ni mtu wa miaka 80 umri wake, na Haruni alikuwa mtu wa miaka 83 hapo waliponena na Farao. Praise the Lord. Mungu atufunulie neno lake, sema amen. Hapa ningependa kutambulisha mambo kadha wa kadha. Jambo la kwanza ni vile Mungu alimwambia Musa, alimwambia nitakufanya wewe kama Mungu kwa Farao. Ningependa uelewe kuwa miujiza iliyofanyika kwa Mungu Na hukumu zilizotoka kwa Mungu zilikuwa pingamizi kwa Farao na miungu ya Misri. Praise the Lord. In fact, according to Egyptian archaeology and history, Pharaoh alijulikana kama mwana wa Mungu aliyokuwa anaitwa Ra. And the name Pharaoh actually means nyumba ya Ra. Nyumba ya Ra. And therefore, hii concept ya Yesu Kristo kuwa mwana wa Mungu ni kitu cha kitambo kiasi kidogo. Hata watu wa mataifa waliwaona wafalme wao kuwa wana wa Mungu. And so what happens here is, maana Farao amejulikana katika jambo hili, eti kuwa mara kwa mara akinena ananena kama mwana wa Mungu. Mungu akasema, nawe Musa nitakuinua ili wakikuona waseme hata wewe umetoka kwangu, ili kuwe vita baina ya wana wawili wa Mungu, Farao miungu yake na Musa na Yawe. Praise the Lord. Maana Mungu alisema hata shuka amenyane na Farao. Nafurahi kuwa vile Mungu alimtukuza Moses akamwambia utakuwa kama Mungu kwao, na Farao na ndugu yako Haruni atakuwa kama nabii wako. Praise the Lord. Asifiwe Yesu Kristo. Na kisha akamwambia yote nitakayokuambia nena na Haruni ambaye ni nabii wako, naye akanene na Farao. Tambua kuwa miujiza mingi iliyofanywa kupitia mkono wa Musa haikuwa Musa, lakini ilikuwa Haruni ambaye aliambiwa fanya jambo hili na kalifanya. Na kweli mpaka mwisho tunaona vile Mungu amemtukuza Musa, na kwa njia hii akatumia Haruni. Asifiwe Yesu Kristo. Tazama jambo la pili, Mungu alikuwa na uweza wa kufanya tu muujiza moja, wa kufanya hukumu moja pekee ili Farao awawache wana wa Israeli. Lakini Mungu akasema makusudi atafanya moyo wa Farao kuwa mgumu, ili kila wakati uweza wa Mungu uweze kuonekana akifanya a new miracle. Akifanya miracle, akifanya hukumu, akifanya judgment, Farao anafanya moyo wake kuwa mgumu zaidi, ili eventually Mungu awaangamize na kuwaharibu atakapotoa wana wao, kuwatwaa na kuwaua. Makusudi ya kuchelewa huku kwote ilikuwa ili nguvu za Mungu zipatikane. Na ni ukweli ni kuwa baada ya siku nyingi hata mataifa ya kule Kanaani yalisema Mungu wa Israeli ni yule aliyesambaratisha Farao na Misri kwa hukumu na miujiza mingi. Asifiwe Yesu Kristo. Na jambo la mwisho ambalo ningependa kuwasisitizia ni miaka ya Haruni na Musa. Musa alikuwa na miaka 80 na Haruni ndugu yake alikuwa na miaka 83. Ningependa kuambia, ingawa yaonekana umechelewa kufikiwa na baraka za Mungu, eventually God's blessings will find you. Eventually God's blessings will find you. Praise the Lord. Haipi Mungu sifa wewe mwana wa Mungu kuwa na shida. Eventually your time will come. Why is today's word important? Jambo la kwanza ni kuwa sisi hatuna haja ya kuambiwa na Mungu tutafanywa kama Mungu. Hapana. In fact, already we are children of God. The Bible says he gave us the power to become the children of God. Na kama nilivyoambia mahubiri yako nyuma kiasi, siku moja nilihubiri on Sunday, niliwaambia neno hilo wana wa Mungu katika the Old Testament ilitumika kwa miungu ya mataifa, ambao kama unasoma Biblia kweli ni miungu iliyoketi katika baraza ya kimbinguni. Hatuna wakati wa kuangalia hizo mistari leo. Mbinguni kuna baraza inaketi. At least in the Old Testament kuna baraza ilikuwa inaketi ya miungu. For instance, hukumu ya Ahabu ilifanywa na hii baraza. The Bible says Mungu alikuwa ameketi na wale wengine katika baraza yake, na akawauliza ni nani atakayeenda achokoze ama anene na Ahabu ili aende vitani akauawe huko. Na pakatokea roho ikasema hivi, pakatokea roho nyingine ikasema vile. Na katika yale kule kunena ni kutuambia ati kuwa Mungu ana baraza, alikuwa na baraza katika Old Testament ambao walisemezana kuhusu hatima ya mataifa na wafalme.
The Bible says pakajitokelezea mmoja akasema, nitaenda nikuwe kama roho wa uongo katika manabii wa Ahabu, na kwa njia hiyo ataingia katika vile vita na atauawa. Tunaona katika kitabu cha Job kuwa wana wa Mungu walikusanyika mbele ya Mungu, na hapo katikati katika hiyo baraza shetani akajiingiza. Sasa ndio tunasikia yale maongezi, wewe shetani umemwona mtumishi wangu Job, ukaangalia anavyotembea mbele yangu akiwa mkamilifu tena mtu wa haki. And so in the Old Testament the concept of children of God ama sons of God ni miungu ya kiroho ambayo imetawazwa juu ya falme tofauti na sio Israeli. Na Mungu anawaambia watu wa Israeli akirudia, msiabudu miungu hiyo maana imepewa mataifa. But in the New Testament things have changed. Ile nafasi ya children of God ama sons of God imekuwa sasa ya Wakristo. And that is very important, mkumbuke hivyo. The Bible says as many as received him, to them he gave the authority or even the power to become the children of God. Mara nyingi watu wakisema kuhusu mbinguni, wanasema mbinguni ni kuimba pekee. Tulipokuwa rali ya kwaya, tulikuwa tunasema kuimba huku kwetu ni kufanya practice kwa ajili ya kuimba, tutaimba mbinguni. Let me correct you even further. Niseme ingawa kutakuwa na kuimba, maana hata wale wazee 24 wanaabudu Mungu kwa kuimba, na wale makerubi na maserafi wanaabudu Mungu. If you read the book of Revelation chapter 2, chapter 3 kuhusu yale makanisa, Mungu anarudia akisema sisi wana wa Mungu tutaketi katika viti pamoja na Mungu. We will sit on thrones with God to judge over nations. And so tumeinuliwa kwa kupokea Yesu Kristo tukawa wana. Tulipopokea Roho Mtakatifu, something divine came into us and we were transformed, we became children of God. So look at your neighbor, angalia jirani yako na mwambie wewe, simwambie wewe, ingawa labda haujielewi, kama ulimpokea Yesu, wewe ni mwana wa Mungu. Hallelujah. We will sit on thrones with God. Tutaketi katika viti vya enzi pamoja na Mungu. Na Wakristo wengi hawafikiriangi hivyo. Lakini zaidi ya hayo, the Bible says miujiza mingi itafanyika. Ningependa kukutia nguvu. Najua kila wakati Mungu amekuonekania, labda umeona mambo yamerudi na nyuma. Kila wakati Mungu amekuonekania, ukaona mambo yamerudi na nyuma. Kila wakati Mungu amekuonekania, ukaona mambo kama yanarudi na nyuma. Na huenda kuwa labda ni vile vita vya kirohoni, ili Mungu aendelee kudhihirisha jinsi alivyo na nguvu ndani ya maisha yako. And let me tell you, watakusumbua, wakusumbue, and God will continue to raise you up mpaka wao wenyewe wachoke. Na ni katika jambo hili ili ijulikane kuwa uko pamoja na Mungu. Na nakwambia siku moja utasikia habari zao. Watahesabu mapito waliokupitisha, watahesabu shida walikupatia, watahesabu matukano walikutukana, watahesabu vitu vingi walikutendea, lakini watasema kwa haya yote tulishindwa kumumaliza, kwa sababu Mungu alikuwa pamoja nawe. Tusife moyo when after a small problem tunasema Mungu ameenda wapi? Hapana, Mungu anataka kuonyesha uweza wake, anataka kuonyesha hukumu zake, na eventually wanaokusumbua Mungu ana uwezo wa kuwasambaratisha na kuwaharibu. Ambia mwenzako vumilia. Mwambie mwenzako vumilia. Ni Mungu anaonyesha nguvu yake. Praise the Lord. So it is important. Every time you come across a problem, it is an opportunity for God's power to be manifested. Hallelujah. Unafaa kusema sasa Mungu tazama ni hii. Utafanya nini? I love the way Elisha alipopokea ile kanzu ya Elijah. Alienda kwa yale maji akayapiga akasema, yuko wapi Mungu wa Elijah? Let us teach ourselves to pray that way. Where is the God of Elijah? Where is the God of Moses? Where is the God of Joshua? Maana hali hii inataka aingilie kati. Asifiwe Yesu Kristo.
Every problem is an opportunity for God to glorify himself in your life. So najua ingawa unalia, anza kucheka. Kwa miujiza Mungu atakuonyesha. Praise the Lord. Ambia mwenzako anza kucheka. Mwambie najua una machozi, lakini cheka katika hayo machozi kwa makuu atakayotenda Mungu. Praise the Lord. And I love the Lord because eventually, sikiza wewe mtoto wa Mungu, sikiza wewe mwana wa Mungu, nimekuambia utaketi katika viti vya enzi pamoja na Mungu. Read the Bible. It says so. Utaketi pamoja na Mungu. Even this thing, eternal life. Eternal life was only given to these gods in the Old Testament. But in the New Testament, it is us who have eternal life. It's very unique how things have changed. Very unique how things have changed. People only think and read the Bible well. Let me tell you today, Mungu ambaye amekuteua kama mwana wake, kuna vile anasema haistahili mtoto wangu aendelee kusumbuka. I remember yule mwanamke alionekana na Yesu Kristo katika synagogue na alikuwa na shida mgongoni. The Bible says Yesu alimchukua, ilikuwa siku ya Sabato, na akamwekelea mkono na akamponya. Na watu wakalalamika sana wakisema una siku sita za kufanya miujiza, lakini siku ya saba ni siku ya ibada. Akawaambia, shame on you. This is a daughter of Abraham. Hallelujah. She deserves better. Praise the Lord. This is a daughter of Abraham. She deserves better. Much more than being children of Abraham, you are children of God. Because the Bible says, behold what manner of love that the Father has given to us, that we should be called the children, the sons and daughters of God. So let me tell you, you deserve better. And I agree. You deserve better. Unastahili zaidi kuliko utumwa umetumikishwa. Nakutangazia leo, you deserve better than that small house. You deserve better than that job you have. But God already knows. Praise the Lord. Si ati Mungu hajui. Mungu anafanya nini? Anajua, na ndio maana tumekuja kuomba ili atakapotenda usiseme ulifanya kwa uweza wako. Praise the Lord. Asifiwe Yesu Kristo. So how shall we pray today? This is how we pray. Jitambue wewe ni nani. Mimi ni mwana wa Mungu. Namwambia sasa, ambia Mungu, mimi kama mwana wako, haya ndio mapito napitia. Kama mwana wako, hizi ndio shida ninapitia. Kama mwana wako, haya ndio mambo yanayonikumba. Sasa Mungu, fanya kwa mwana wako inavyostahili. Tusimame wote katika jina la Yesu Kristo. Nyumba hii ni kubwa sana. Nyumba hii ni kubwa sana. Tembea huku kwote. Mwite Mungu huku kwote. In the name of Jesus, tell God who you are. Na ukaribie kwake na shida ulizonazo na usiogope. Kwa ufupi, mwelezee Mungu kama mwana wako, haya ndiyo ninayopitia. Ebu Mungu nielezee, inastahili binti yako ama kijana wako ama mwanaume wako apitie mambo kama haya? Na umhesabie mambo ambayo ungependa kutoka kwake. Na Bwana akurehemu. Haleluya. Tumwinulie Bwana mikono, tumwabudu pahali patakatifu hapa ametupatia. Haleluya, uinuliwe Bwana wa mbinguni, utukuzwe, usujudiwe milele. Tumekaribia kwako kama wana. Chukua nafasi umwite Mungu aliye hai kwako. Chukua nafasi umwite Mungu aliye hai ndani yako. Jikumbushe wewe ni nani na mkumbushe Mungu. Nena kama mwana wake. Usije ukimlilia kama mtumwa. Wewe ni mwana wa Mungu. Wewe ni mwana wa Mungu. Wewe ni mwana wa mbinguni. You belong to the kingdom of heaven. You belong to the kingdom of heaven. The glory of God is your inheritance. The power of God is your inheritance. The Spirit of God is your inheritance. The glory of God is your portion. And yours is the kingdom of heaven. Omba kama mwenye nchi. Speak as if you belong to the kingdom of heaven.
And tell the Lord what you desire of him today. Pokea sifa. Inuliwa Yesu. Pazia Mungu sauti yako, mwite. Mwinue pahali hapa patakatifu. Nena naye kama baba yako. Nena naye kama mfalme wako. Nena naye kama Mungu wako, na wewe ni mwana wake. Nashukuru Bwana kwa ajili ya the portion of the Holy Spirit inside me that makes me your child. I thank you, maana nguvu za kiroho na miungu uliondoa mbele yako, ili Bwana unitukuze niketi pamoja na Yesu Kristo. Nakushukuru maana Mungu uliye hai umenitukuza hivi ndani ya Kristo. Tazama, kwa Roho wako Mtakatifu tumefanywa wana pamoja na Yesu. Uinuliwe milele, utukuzwe milele, usujudiwe milele, umebarikiwa milele. Kweli Bwana ni furaha kubwa kwetu kwa kututendea jambo hili la rehema. Ni upendo mkubwa Bwana umedhihirisha katika jambo hili. Umetufanya wana, umetupatia uzima, umetupatia mataifa. Wakati utafika tutaketi katika viti pamoja nawe na tutahukumu mataifa kulingana na neno lako. Ewe Mungu jitukuze. Ewe Bwana endelea kuinuka. Inuka ndani ya maisha yetu. We love you. We thank you. We praise your name. And so today, Father, your children come to you. Wana wako waja kwako kwa ajili ya usumbufu mwingi wamepitia, kwa ajili ya vita Bwana wameona, kwa ajili ya shida wanayopitia. Tukumbuke basi wana wako. Tukumbuke Bwana wale wote wametufanya watumwa kulingana na mipango yao, kulingana na mawazo yao. Na Bwana utuweke huru in the name of Jesus Christ. Fikishia watu wako uponyaji in the name of Jesus. Fikishia watu wako nguvu katika jina la Yesu Kristo. Wafikishie baraka zako, ewe Mungu, ewe Bwana, ewe mfalme wa wafalme. Kama mwanamke alistahili uponyaji, mwana ni binti ya Abrahamu, zaidi aje Bwana kwetu kama wana wa Mungu. Nashukuru kwa ajili ya msamaha wa dhambi. Nashukuru kwa ajili ya uzima ndani ya Yesu Kristo. Nashukuru kwa sababu ya Roho Mtakatifu ambaye kwa ajili yake tumetukuzwa, tuketi katika hukumu pamoja nawe. Uinuliwe Bwana. Basi tazama hali zetu duniani hii, nafanya uamuzi kama Mungu. Tupatie sehemu yetu Bwana, nchi njema, safi na tena pana. Almighty and everlasting God, grant your people a portion of favor and blessing. Grant them a portion of favor and blessing. Almighty and everlasting God, be glorified, be exalted, be magnified, Jesus, in the name of your Son. Hallelujah. Hallelujah, mighty and everlasting God. Save us from our problems and our difficulties. Save us from our debtors, mighty and everlasting God. Save us from our enemies, mighty and everlasting Father. Save us from the mockers. Save us from those who doubt us, those who look at us and laugh at us. Save us from our enemies. Mungu tusichekelewe. Mungu tusichekelewe tena. Mungu tusichekelewe Bwana. Sio sehemu yetu kudharauliwa na watu. Sio sehemu yetu kuchekelewa na watu. Sio sehemu yetu kudharauliwa na watu. It is not our portion to be laughed at. It is not our portion. Give us your healing and spread our boundaries. Hata wengine utatuhamisha, Mungu wa mbinguni. Utatuhamisha tupate usalama na wema. Hallelujah. God, you can do great and wonderful things. Haujachelewa. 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 Nakushukuru sana Bwana. Kama wewe Bwana hakuna mwingine, kama wewe Bwana hakuna nani kama wewe Bwana hakuna Tu naomba basi kila mtu, kila mmoja wetu ambaye ana sadaka mbele ya Bwana. Na nimewaambia sadaka ni tofauti. Kuna sadaka ya utumishi, kuna sadaka ya kujikataa, wengine kufunga kutoka mbali, na kuna sadaka ya pesa. Hao wote ambao wana sadaka hizo za aina yoyote, naomba tuje hapa mbele ya Bwana. Msije mbele yangu, mje mbele ya Bwana tuweze kuomba. Karibieni. Tuanze na wanarika ambao watutengenezea gate. Kujeni mbele ya Bwana tufikie kuomba. Kujeni, kujeni. Nimesema sadaka ni za aina nyingi. Tuanze kuogopa, tuje mbele ya Bwana. Na kuna sadaka ya utumishi. Umeona wanarika pale wametutengenezea gate. Kuna sadaka ya kufunga. Kuna sadaka ya kule mbali umetoka ukijikana na kujikataa. Na kuna wengine wana sadaka ya pesa. Jambo moja au nyingine, karibu mbele ya Bwana tufikie kuomba. Asifiwe Yesu Kristo. Nashukuru kwa sababu mimi tu ni mtumishi wa Mungu na Mungu ndiye aliye hai na tena mwenye nguvu. Praise the Lord. Na nawaomba tukikutana hapa, tafuta jambo ufanye mbele ya Bwana. Hasa nyinyi wanarika, kuja ufanye kitu, panguza, safisha, tengeneza, na iwe sadaka kwako mbele ya Mungu. Praise the Lord. Wengine wamejikana katika kazi zao, wamekuja mbele ya Bwana. May God see what you have done and bless you. Let us pray together. Tuamini pamoja. Mungu, nashukuru sana kutukuzwa nawe ili nifikie hapa kuombea watu wako walivyo, Bwana wa mbinguni. Katika jambo hili uliniongoza. Mungu, naja hapa niseme kama ulivyomuinua Musa ndivyo nasi pia umetuinua. Na Mungu, nawaona mbele yako watoto wako, kila mmoja mwana wako. Na ni sifa kubwa, dhihirisho ya upendo wako mkubwa kutufanya wana. Ingawa hatujielewi mara nyingi kulingana na neno, umetutukuza sana hata juu ya malaika ili tuketi katika baraza yako kuu. Na nashukuru sana. Ukatuambia tutahukumu mataifa. Hivyo ndivyo itakavyokuwa milele na milele. So today it is by faith we accept and we rejoice at your great love. Behold what manner of love. Thank you, Jesus, for this revelation. Thank you for this revelation. Kwa hivyo Bwana, tunamenyana na nguvu ambazo kweli ni za level yetu, nguvu za kiajabu, shetani na malaika wake. Na maana hatujielewi, mara nyingi tumekwazwa na kutumikishwa na nguvu hizi. God, we are not normal or common. We are different. We are divine by God's help. Father, free us from these influences in the name of Jesus Christ. Tunapinga na kukataa maana tumejielewa. We are more than children of Abraham. We are children of the Most High God. Na kama children of Abraham deserve healing, Father, how much more do we deserve deliverance? Do we deserve favor? Do we deserve blessing? Should we be lifted up, mighty and everlasting God? Kama uliwafikia kama wana wa Israeli, how shall you do to us kama wana wa Mungu? And I thank you for lifting us and doing this to us today. So, O God of glory, tumekuja kwako na tumaini utatuondolea mizigo hii tumepatiwa na watu, tunazitoa na kuziweka kwa miguu yako. Tumekataa kutumikishwa, Mungu wa mbinguni. Tunakataa kutumikishwa tena. We refuse in Jesus' name. And we declare our freedom, our healing, and our space is found in you. Sasa Bwana, basi tutafutie pahali pana. Unajua kila mmoja hali yake ilivyo. Wengine hali yao pana ni kazi wanatafuta. Wengine mahali pao pana ni nyumba na makao wanatafuta. Wengine mahali pana ni usalama na uzima. Wengine ni kuweza kukutumikia katika nyadhifa tofauti.
Bwana, wapate sehemu hiyo in the name of Jesus, because they are children of the Most High God. And therefore we shall not be afraid to declare 2023 is our land of Canaan. We will receive and we shall see your blessing. Bwana, wengine ni kupita mitihani katika secondary school na primary school. We declare them that portion is theirs as children of the Most High God. Na kwa hivyo Bwana, tazama sadaka ambao wamekuja nao mbele yako. Wale wametumikisha kwa mikono yao wabarikiwe nawe in Jesus name. Hata wengine wametumikisha kwa pesa zao. Jana tulikuwa na kutoa kwingi, na Bwana tazama, kutoa huko ni kujikana na kujikataa kwa ajili ya utukufu wako. Pokea sadaka hiyo in Jesus name. Bwana, wengine wametoka mbali, kuna jua nyingi na kuna joto, na Bwana wamejipanguza jasho wakisema nitakuja kanisani na nirudi nyumbani kwa mipango ingine. Bwana, pokea hiyo kama sadaka. Wengine wamefunga mabiashara ili wakuje hapa, tunawaombea favor and blessing. Na wengine, maana Mungu tuko tofauti, wameleta sadaka za kutoa. Wengine hata pia kutafuta chakula cha mtumishi. Zote ziwe kwako kama sadaka, na inene vyema, ikuje mbele yako na manukato ya kupendeza, ili Bwana usikie na kujibu maombi yetu. Inuliwa na tukuzwa, twakubariki ewe Bwana wa mabwana, twakuinua milele. Hallelujah. Let us share in the Lord's Prayer. Our Father who art in heaven, hallowed be thy name. Thy kingdom come, thy will be done on earth as it is in heaven. Give us this day our daily bread, and forgive us our trespasses as we forgive those who trespass against us. Do not lead us into temptation, but deliver us from evil. For thine is the kingdom, the power, and the glory forever and ever. Sema amen. May God bless you. Asante sana. Unaweza sasa sadaka kule ya pesa,